Way back wakati Nature wa moto ilikuwa huwezi kushika gazeti hivi ukasoma bila kukutana na stori za Nature na Sinta. Nini ambacho labda kilikuwa kati ya Nature na Sinta ambacho sisi hatukijui?
Kwanza msanii unataka uwe unaandika kitu kinachofanana na ukweli ama cha ukweli, kulikoni ukatunga tu ukajitungia. Lakini kitu kama kiwa cha ukweli ukikisema alafu watu wakakiona, kwenye watu si wanaona kabisa live wenyewe, wana appreciate kitu nakiona kabisa live.
Yeah, sure.
Ndio maana unaona nyimbo inaiti, hata ukipiga sasa hivi itakuwa inaiti kwa sababu watu wana hiyo historia, Tanzania wanaijua hiyo historia.
Kwamba unamaanisha nyimbo ambayo ulimwandikia Sinta, ambayo nyimbo ipi?
Ni ukweli. Nyimbo mbili, Sitaki Dem na nani na Inaniuma Sana.
Kwani Sinta alivuruga nini mpaka ikafika tu akasema mimi nakuandikia staki demu yani?
Hiyo ishapita tena, tushakuwa watu wazima.
Inaniuma sana.
Nyimbo yenyewe inajieleza. Kwanza kusema inaniuma sana, kumwambia mtu aende akaisikilize, yenyewe tu inasema.
Ah, lakini ni kweli kulikuwa na mahusiano kati ya Nature na Sinta.
Yeah.
Unadhani kipindi kile wakati zile story ziliongeza nini au zilipunguza nini katika mziki wako?
Zilikuwa zipunguzi, mimi naona sana sana zilikuwa zinaongeza tu. Sababu kila sehemu watu walikuwa wanapenda kuniona. Wanione tu mimi sura yangu au wamuone yule kule dem.
Vipi sasa hivi story zinapanda labda nini?
Ah, kama kawaida si watu wazima bana, tushakuwa wakubwa sasa hivi. Tunaitwa babu.
Ah, mara mwisho kupiga story na Sinta ilikuwa lini, Juma? Eh?
Kupiga story mnapiga kama kawaida.